Ukimtaja kuwa ni daraja la pili utakuwa unatenda dhambi, kwa sababu bila yeye wagonjwa wengi wanaokuja kwenu hawawezi kupata nafuu ya haraka. Nataka niwahakikishie serikali inatambua jambo hili. Na hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi serikali tunaweza tukasimama hapa tukatambua mchango wao, tukasema ninyi tunawatambua na tukataja na namba. Matendo yetu na kusema kwetu ni lazima kuthibitike sasa kwa vitendo kwa maisha yao. Kama wauguzi wako 80%, 60%, na wao ndo wanafanya kazi 80%. Ni kweli miundo yetu lazima tuiangalie. Hivi ni sayansi gani hiyo inayohusiana na utawala ambayo muuguzi yeye mwenye uzoefu mkubwa kwenye hiyo sekta hawezi kuwa kiongozi kwenye eneo la uongozi? Kwamba ziko taaluma ambazo mtu atasoma kazi yake yeye ni kuongozwa na hawezi kupata nafasi ya kuongoza, hata akitaka kuongoza basi iwe kwa wauguzi wenzake. Hili jambo si sawa. Na naibu waziri umelieleza vizuri kwamba hili jambo mnalifanyia kazi, mliangalie. Msitaki kuingilia misingi ya taaluma, lakini nazungumza logic ya kawaida ya misingi ya utawala. Lazima haki ya uongozi ambayo watu wengine wanaipata, kama kuna kiongozi mzuri wa muuguzi ana uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa nini umuondoe kwenye vituo, kwenye vikao vya uongozi kwa sababu tu eti yeye ni muuguzi, na uuguzi ugeuke kuwa ni mtu wa kutumwa na kushurutishwa na mtu mwingine? Jambo hili si sawa. Tufanye japo kidogo kwa vitendo safari hii, wakati huu, muda huu, na kama sio sasa basi sasa hivi tutengeneze. Kama kuna matatizo ya kisheria tuziangalie sheria zetu. Kama kuna tatizo la kimuundo tuangalie muundo wetu. Na juzi hawa viongozi wauguzi na sekta nyingine, wauguzi hawa walikwenda kwa Mheshimiwa Rais wakazungumza tatizo la miundo, kwamba mimi nikienda kusoma nikirudi, badala ya kufurahishwa na kupongezwa kwa kusoma, zawadi ninayopewa ni kushushwa cheo, eti nime overqualify. Mheshimiwa Naibu Waziri, haiwezekani. Aliyeenda kusoma anasoma si kwa faida yake, anasoma kwa faida yetu sisi. Ni kweli anastahili kupata zawadi na kutambuliwa kuwa yeye amesoma, ameongeza maarifa kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi. Haiwezekani kitu tunachomrudishia baada ya miaka mingi ameenda kuhangaika, ameacha mkewe, watoto wake wamekula maboga, wanamsubiri baba au mama arudi, ameenda kujinyima, akirudi na mshahara aliyokuwa nao wanamwambia wewe, muundo huu umeshazidi, tunakushusha. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na wauguzi nisikilizeni. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyokutana na viongozi wenu aliwaelekeza Wizara ya Afya na Wizara ya Utumishi, akasema hili la kwenu kalimalizeni. Makamu wa Rais tukiwa Arusha kwenye Mei Mosi, kwenye hotuba yake alizungumza hili liangalieni sekta zinazohusika. Mimi siwezi kuja hapa nikatoa maagizo tofauti na haya. Mimi kazi yangu ni kutoa muda. Mwaka huu wa fedha jambo hili mlimalize, waziri. Nimeongea na watu wa utumishi nikiwa hapa, wakasema wako tayari na tumekubaliana ndani ya mwaka huu wa fedha hili jambo lipate majibu, na majibu yote ni sahihi kwa maoni yangu mimi, kuliko kila wakati mkija kwenye shughuli za watu mnakuja kuchukua hoja na kwenda nazo, hamrudishi majibu. Mwakani tukija siku ya wauguzi watakuwa Iringa watu hawa wema wanaofanya kazi nzuri, tuje tuambie tena tumelichukua tunaenda kulifanyia kazi? Hapana. Waambieni ukweli, linawezekana, waambieni linawezekana, ili kwenye risala yao waandike mengine, waachane na hilo. Haliwezekani, waambieni haliwezekani, na mwape na sababu, msiwape matumaini hewa, tunalifanyia kazi, afu kila risala ni hilo hilo, haiwezekani. Na mimi nawaomba ndani ya mwaka huu wa fedha, tunao huu mwaka wa fedha unakwenda mpaka Juni 30, liwe limekamilika, wamepewa majibu, jambo hili linachukuliwa hatua kwa namna gani.
Hapa Tanga tunajivunia kwa mengi. Katika sekta ya afya ametuwezesha tukawa na hospitali 6 mpya, na sasa wilaya zetu zote za mkoa wa Tanga zina hospitali za wilaya. Lakini pia ametuwezesha tukapata fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi 19 ambazo zimegharimu karibu shilingi bilioni 7 na milioni 300 na. Lakini pia tumepata vifaa vya CT scan, tumepata vifaa mbalimbali vya kuweza ikiwemo ni magari na kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii inakamilika. Jengo la ICU tumeweza kupata, lakini pia tumeweza kuongeza ajira na watumishi katika sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua umuhimu wa wauguzi. Kwa hakika ni kazi yenye kujitoa, kazi ya wito na ni kazi inayojitegemea. Pamoja na kwamba kuna kada zote, lakini pia hawa wanaweza ukaenda hospitali ukahudumiwa bila kumuona mganga, shughuli zote zikaisha. Katika masuala ya chanjo, 98% inafanywa na hawa wauguzi. Lakini vile vile katika kampeni zetu za afua za lishe wanatusaidia sana. Kwa hivyo tunawapongeza na tunaendelea kuwapa shime na kuwatia moyo. Tunajua kazi hii mnafanya katika mazingira magumu, night shift, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia alivyoendelea kuboresha mazingira, na yale ambayo na waziri yupo hapa, yale ya kiwizara yatashughulikiwa na sisi ya kimkoa tutaendelea kushirikia. Tunaendelea tu kuwaomba uadilifu wenu, kuzingatia maadili na upendo uliotukuka kama alivyokuwa Mama Teresa, kama alivyokuwa Florence Nightingale, ili kwa hakika tusitoke na malalamiko kutoka kwa wananchi au wagonjwa wanapokuja hospitali.
Kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu
Kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu
ili kuhakikisha umma unapata huduma bora.
ili kuhakikisha umma unapata huduma bora.
Sitafanya vitendo vyovyote vile
Sitafanya vitendo vyovyote vile vilivyo viovu
vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile
na sitachukua wala kutoa dawa yoyote ile
nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
nitakayofahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
Nitafanya kila niliwezalo
Nitafanya kila niliwezalo
kwa nguvu zangu zote
kwa nguvu zangu zote
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga Tanzania.
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga Tanzania.